Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe. Baba Mwenyezi, Mungu wa mbinguni, tazama hii ni saa yako, tunasogea katika madhabahu yako. Asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako. Tunaposogea katika madhabahu yako kwa ajili ya kula na kunywa, tunakuomba uende pamoja nasi, tufundishe na kufungua fahamu zetu, ukafungue akili zetu, ili kwamba kile ambacho umekusudia tukakipokee, tukakipokee na kifanyike mbegu katika mioyo yetu na tukakuzalie matunda. Sante kwa kibali ambacho umeachilia kwa watumishi wako ambao wamesogea mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza. Mungu, wewe uliye mkuu, wewe Mungu mwenye mafunuo, ukamfunulie kila mmoja mmoja vile ambavyo umekusudia katika jina la Yesu. Tunaomba uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Tunaanza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Asante Praise. Mungu abariki sana. Tunaendelea na somo letu la mwezi huu lenye kichwa kinachosema Yesu ni ukamilifu. Yesu ni ukamilifu. Yesu ni ukamilifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, tunaendelea na kile kichwa cha somo letu la mwezi huu wa kwanza kinachosema Yesu ni ukamilifu. Yesu ni ukamilifu. Yesu ni ukamilifu. Yesu amekuja kutukamilisha pale ambapo hatukukamilishwa. Yeye amekuja kwa ajili ya kutukamilisha kwa mara nyingine, kutukamilisha kwa mara nyingine. Lakini ukamilisho wa Yesu ndani yako unategemea na vile ambavyo wewe utapokea, vile ambavyo wewe utapokea, utampokea na kuruhusu yeye akukamilishe, na kuruhusu yeye akukamilishe. Na ili Kristo aweze kutukamilisha, ili Kristo aweze kutukamilisha, ni lazima kwanza atutambue. Ili Kristo atukamilishe, ni lazima kwanza atutambue. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14, Yohana Mtakatifu sura ya 14. Na ninachotaka kukwambia ni nini? Ili Kristo aweze kukukamilisha, aweze kukamilisha huo udhaifu ulioko ndani yako, aweze kukamilisha udhaifu wetu ambao tuliupata baada ya kuwa tumerithi ile dhambi ya asili. Anahitaji kwanza kututambua. Yohana Mtakatifu, kama umepata, naomba soma kwa haraka sura ya 10 mstari wa 14.
Sura ya 10 mstari wa 14. Maandiko anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi.
Amina.
Amen.
Yesu anasema walio wangu, walio wangu na wajua, walio wangu na watambua. Yeye ndiye mchungaji mwema, anasema walio wangu na watambua. Kwa hiyo kazi, unaona kwamba tuna kazi au kazi iliyopo ni kwamba sisi ni kwa namna gani tunatambulika kwa huyu mchungaji mwema. Tena anasema wanaisikia sauti yangu. Ina maana wanaweza kutambua sauti ya mchungaji wao. Kuna utambuzi, wanaweza kutambua sauti ya mchungaji wao, wanaisikia na kuitii, na kuitii sauti ya mchungaji wao. Kwa hiyo Yesu huyu aweze kututambulisha, tunahitaji sisi wenyewe kwanza kujitambulisha kwa huyu Yesu, ili kwamba yeye atutambue, aweze kututambulisha, na akitutambulisha, na ndio ukamilifu huo ambao tunautafuta. Na swali la kujiuliza, tunaitambua sauti ya huyu mchungaji mwema yeye kama nani? Yaani unamtambua Yesu kama nani yako? Kuna mahali Yesu anauliza wanafunzi wake, mmesikia huko wananisema mimi kama nani? Mimi ni nani? Huyu anasema, wanasema ni nabii yule ajaye, hawa wakasema sijui ni nani. Akawauliza, nyie mnanitambua kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni swali la muhimu la kujiuliza kwamba wewe unamtambua Yesu kama nani yako? Je, Yesu ni mtangulizi wako katika kila jambo? Je, Yesu ni mtetezi wako katika kila jambo? Je, Yesu ni wakili wako? Yesu ni nani kwako? Anawauliza kina Petro, nyie mnanitambua kama nani? Sio wengine wanasema mimi kama nani, kwa sababu mtu atamtambua Yesu au atamsema Yesu kulingana na ule ushuhuda ambao Yesu amefanya jambo katika maisha yake. Lakini wewe una ushuhuda gani unaweza ukasema huyu Yesu amenifanyia jambo fulani, na unamtambua Yesu kama nani yako? Amekutetea katika lipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni swala la kujiuliza la msingi sana, unamtambua Yesu kama nani? Na imani yako ina msingi gani kwa huyo Yesu, huyo Kristo? Imani yako umeijenga katika msingi upi kwa huyo Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukamilifu wetu utategemea na vile ambavyo tunamtambua huyu mchungaji mwema, tunaisikia ile sauti yake na kuitii. Sasa swali unaweza ukajiuliza, je, mimi nimekuwa kondoo? Nimekuwa kondoo mwenye utii mbele za huyu mchungaji mwema, au nimekuwa kondoo msumbufu ambaye akiniambia nenda hivi ninaenda hivi, akinielekeza njia hii ninaenda njia nyingine? Maandiko anasema nitakushauri na kukuelekeza njia utakayoiendea. Kwa Mungu katika kukamilisha kazi yake mojawapo ni ukushauri na ukuelekeza njia unayotakiwa kuiendea. Lakini ni je, ushauri wake tunauchukua ili tuweze kukamilishwa katika hizo njia? Tuko tayari kusikia yale ushauri wake na maelekezo katika mwongozo au katika ile mipango ambayo tunaipanga na tunasema kwamba kwa mpango huu ninamkabidhi Yesu kuwa mtangulizi. Chukulia mfano, unaenda kuanzisha biashara yako. Unaweza kuanzisha biashara yako, labda umepanga kwamba mwaka huu fikapo 2025 mimi naenda kufungua biashara. Na leo tunavyoongea ni tarehe 11. Sijui kama hujaanza ujue ndo siku zinakatika hivi. Kwa hiyo kama unaweka mpango wako na unasema Yesu nakutanguliza, unamuomba sana Mungu na mtaji umepata. Lakini swali linakuja, baada ya kuwa umemuuliza Mungu, amekwambia umesema nataka nifanye na biashara kama mbili au tatu. Unatumia msingi gani kutambua kwamba hii ndiyo biashara ambayo nimeelekezwa na Mungu niifanye ili nipatie faida na yeye Mungu apate faida katika hii biashara? Sio unaanzisha biashara ni mwezi huu wa kwanza, imefika mwezi wa tatu Yaani kila kitu kilishakufa na kila kitu kimekwisha kabisa. Je, ulisikia ile sauti yake alipokuonya kwamba hiyo njia unayoiendea sio sahihi? Ulitii? Kwa sababu kuna muda tunasemeshwa kwamba hiyo biashara unaenda kufanya, hiyo kazi unaenda kuifanya, au hilo ni jambo unaenda kulifanya, lakini mwisho wake sio mzuri. Lakini je, unaweza kutii au umekuwa kondoo msumbufu mbele ya mchungaji mwema? Yesu anatukumbusha, anatuambia walio wangu na wajua, na wao wananijua na wanaisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapotafuta ukamilifu, wa huyu Kristo na huyu Kristo aweze kutukamilisha, na hasa katika huu mwaka ambao tumesema ni mwaka wa ushindi mkuu, lazima tujiulize maswali kama hayo ya msingi sana. Katika huu ukamilifu tunakuwa watiifu kwa sauti ya huyu mchungaji mwema na kwa maelekezo yake na kwa ushauri wake. Anasema nitakuongoza, jicho langu likikutazama. Je, tunazingatia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaangalia ukajiuliza tu mienendo yako, maneno yako, mawazo yako yanaendana na kile ambacho huyu Kristo ambaye yeye ni ukamilifu anahitaji? Au ndio hivyo kwamba umekuwa ni mtu wa kukaidi? Na mara nyingi Wakristo wengi tumekuwa ni watu wa kukaidi hata ile sauti ya Roho Mtakatifu anaweza kukusemesha. Na bahati nzuri sana Roho Mtakatifu anakuja kwa sauti ya upole sana, kwa sauti ya upole sana, atakushauri kwa upole sana, lakini kwa sababu ya ile giza, ya lile giza ambalo liko ndani yetu, unaweza ile sauti ukaipuuza kabisa na usisikie, na mwisho wa siku umeshafanya jambo limefika katikati au naelekea mwisho, ndio unagundua hili alikuwa lenyewe. Sasa hapo kuna muda ambao umepoteza, kuna muda ambao umepoteza wewe mwenyewe, umepoteza huo muda, umepoteza rasilimali, umepata hasara, lakini hata Mungu amepata hasara kwa sababu silo jambo ambalo alitaka ukalifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nimekuandalia mambo matatu, nimekuandalia mambo matatu ambayo ni mambo ambayo tunatakiwa kufanya sisi kama kondoo, kama kondoo ambao tunataka kutambuliwa na huyu mchungaji mwema. Tunatakiwa tufanye nini katika kipindi hiki ambacho tunataka kumtambua huyo kama ukamilifu, kama ukamilifu katika maisha yetu, kama mtangulizi, yaani kwa kila jambo tunafanya, ili kwamba yeye awe ndiye chanzo, yeye awe ndiye mtangulizi katika hayo yote. Sisi tumkabidhi, na maandiko yanasema mkabidhi Bwana njia zako, yeye mwenyewe akazithibitishe. Sasa ili tumkabidhi au yeye ili atutambue, tufanye nini? Kwa sababu nadhani mimi walio wangu nawajua na wao wananitambua. Sasa ili sisi atutambue, tunafanyaje ili atutambue? Napenda lile neno kwamba Yesu anasema, anamwomba, anasema Baba, naomba uwatakase kwa ile kweli, na kweli ni anasema uwatakase kwa ile neno ambayo neno lako ndio kweli. Kuna maana unaona kwamba maombi ya Yesu ni kwamba sisi sio tu tumtambue, yani tutakaswe ili yeye mwenyewe atutambue na sisi tumtambue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, imarisha kiwango chako cha ibada kwa huyu mchungaji mwema, au tunasema worship. Nimeandaa tunasema ni ship tatu. Nakupa ship tatu. Ya kwanza ni worship, yani kwamba imarisha kiwango chako cha ibada kwa huyu mchungaji mwema. Kuna ship nyingine mnaijua? Mimi nitazitaja tatu. Unajua kuna ule msemo kwamba tofauti na relationship kuna ship gani nyingine unaifahamu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ya kwanza ni worship au ibada, na ndio nimekwambia maelezo kwamba imarisha Kiwango chako cha ibada kwa huyu mchungaji mwema. Soma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 23. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 23.
Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 25.
23.
23. Yohana Mtakatifu 4:23, maandiko yanasema, lakini sasa saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapotafuta kutambuliwa na huyu Kristo, tunapotafuta kutambuliwa na huyu mchungaji mwema, ni muhimu sana kuimarisha kiwango chetu cha ibada na yani isiondoka kwenye hali ya ibada za kimazoea. Ondoka kwenye ile hali ya kwamba mimi nafanya ibada, yani ile mazoea. Kuwa miongoni mwa wale wamwabuduo halisi katika roho na kweli. Yaani tuache ile, kwa sababu ushindi unahitaji mikakati. Sasa umejijengea mkakati gani wa kuimarisha? Yaani mwaka huu kwamba tunajijengea mikakati gani ya kuimarisha kiwango chetu cha ibada? Maka inawezekana huko nyuma kwamba unajua kabisa kwamba hapa kuna mahali nateleza au kuna mahali sijafika kiwango fulani, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya sikuwa na mpango kazi mzuri, sikuwa na mpango kazi ambao ni thabiti, sikuwa na mpango kazi ambao ni mpango kazi ambao ungeweza kuleta matokeo. Mwaka huu tunajiwekea mikakati gani ya kuhakikisha tunakuwa ni wale miongoni mwa waabuduo halisi katika roho na kweli? Kwa lazima tuongeze kiwango chetu cha ibada mbele ya huyu mchungaji mwema. Kiwango cha ibada sio kuhudhuria ibada, namaanisha ule kumwabudu Mungu halisi katika roho. Yaani unajua Mungu hataki makanokano. Juzi nilikuwa na kijana mmoja alinifurahisha sana na sentence yake. Yule kijana alikuwa ananitengenezea chombo changu. Kama wakati tunabadilishana story, akaniuliza, akaniambiaje? Akaniambia, mtumishi, unajua mimi napenda sana kusali. Lakini tatizo mimi huko niko kwa nasali, yani sisi hatunaga zile ibada za mshamsha, yani unasikia kuna kitu unakosa. Akasema siku moja nikaenda kanisa moja hivi, ni kanisa la makanisa ya kirokole. Anasema nilivyoenda, I say kuna kitu ambacho nilipata cha tofauti. Yaani nilisikia moyo wangu, yani nimetoka nikasema kweli hapa nimetoka ibadani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna mtu anaweza ukawa unaingia ibadani lakini unatoka empty, yani roho yako kabisa unasikia kuna kitu ambacho kilitakiwa kupata lakini hujakipata. Na Yesu anapokuja au Roho anapoachia Roho Mtakatifu anaachia ili kwamba kile ambacho ile kiu, ile shauku ambayo unayo unapotoka ibadani au unapoingia kwenye maombi, unapotoka kwenye maombi, ile kiu iwe imeisha. Sio unakuja kwa sababu tu ni ratiba kwamba sasa hivi natakiwa niende kanisani, nimeenda nimefanya hiki na hiki. Na ndio maana mmekuwa mkiona mara nyingi hata madhabahu, kupitia madhabahu watumishi wamekuwa wakisema kwamba hata namna ya utoaji wetu wa sadaka usio ni kwamba unaleta sadaka kama hela, kwa sababu sadaka sio hela. Sadaka ni ule moyo uliobeba kile ulicholeta, sio hela ile. Kwa sababu ukisema kwamba napeleka hii, hiyo ni kama mchango, kama hujaambatanisha ile hela yako na umoyo wako ikafanyika kuwa sadaka, kwa sababu anayepokea sadaka ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na hatua fulani, na hiyo hatua ili tuwe nayo lazima tuimarishe kiwango chetu cha ibada. Yaani tumtafute Mungu na kumjua katika kiwango ambacho ni cha tofauti, ili tuweze kuona matokeo ya zile hata baraka ambazo ziko katika kumtafuta huko na huo ukamilisho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili.
Nasema ni ufuasi au discipleship. Nimesema nitakupa ship tatu. Hiyo ni ship ya pili, discipleship, ufuasi. Sasa katika hii ni imani yako kwa yule mchungaji mwema, yaani kwamba imarisha imani yako zaidi kwa huyo mchungaji mwema. Imani yako zaidi iwe kwa huyo mchungaji mwema ambaye yeye ndiye ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongelea ufuasi, tunagusia sana katika imani, tunaongelea zaidi katika imani, kwa sababu ukiangalia wale wafuasi wa Kristo wale wa kwanza, kwa sababu hata sisi ni wafuasi wa Kristo, lakini najaribu kurejea katika maandiko. Kuna muda Yesu alienda mahali akafanya muujiza wa ile mikate. Baada ya siku kadhaa akawa na mkutano sehemu nyingine, watu wakajaa zaidi. Yaani kama siku ile alilisha watu zaidi ya 5,000, ina maana zaidi walijaa zaidi. Yesu kwa kuwatambua akaona, akawaambia, nyie hamjanifuata kwa sababu ya imani yenu kwangu, mmenifuata kwa sababu ya ile mikate niliyowapa siku ile. Yaani mmekuja kupata chakula hapa. Kwa hiyo ufuasi wako kwa Yesu ni ufuasi kwa sababu ya uhitaji au ni ufuasi kwa sababu unahitaji ukamilisho ndani yako kwa huyo Kristo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima hayo maswali ujiulize kwamba huyu Kristo tunamfuata kwa sababu ya mahitaji tuliyonayo, kwamba ni give and take, yani kwamba ninakuahidi Yesu, mimi nitakutumikia endapo utanifanyia jambo fulani. Ukisoma Biblia vizuri, kuna wale wanafunzi ambao sio wanafunzi, niseme kuna wale watu walikuja kumfuata Kristo wakitaka wawe wanafunzi wake kwa hiari yao kabisa, lakini Yesu akawakatalia, akasema wewe, na akaenda kuwachagua wengine tofauti. Kwa nini? Kwanza kuna gharama katika ufuasi, kuna gharama kubwa ambayo unatakiwa kuilipa katika kuamua kuamini, na lazima tujiulize kwamba tuko tayari kuacha yote kwa ajili ya huyu Kristo? Tuko tayari kuacha yote kwa ajili ya huyu ambaye tunasema yeye ni mtimilifu, yeye ni ukamilifu? Kuna muda hata wanafunzi wake walifikia hatua wakamuuliza maswali magumu Yesu, anasema Yesu, sisi tumeacha yote kwako tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Na usiogope kumuuliza Kristo. Wewe ukipata muda, ukipata chemba, wewe nenda muulize kwamba mimi nimeacha yote, nimekufuata, nitapata nini kwako? Labda yeye atakufunulia mafunuo ya tofauti. Lakini ninachosisitiza hapa ni nini? Ni kwamba imani yetu kwa huyu Kristo, imani yetu, je, tunaweka imani kwamba imani yetu ni thabiti? Yaani tunaweka kwamba sisi tunaweza, unaweza kuacha yote. Kuna yule kijana mmoja sini akida alikuja kwa Kristo, anamwambia nifanye nini ili niweze kurithi uzima ufalme wa mbinguni? Yesu kwa kumwangalia akaona huyu moyo wake bado upo, yani uko attached na vitu. Akamwambia nenda kauze mali zako zote wape maskini. Hakuwa tayari kwa sababu ile ya ile gharama, na ile gharama aliona kwake ni kubwa sana, kwamba siwezi nikaacha hivi vitu, siwezi nikaachia vyote kwa ajili ya huyu au kwa ajili ya ufalme, kwamba yeye ni uongo tu. Na akarudi nyuma akasikitika sana, akasema hapa nitapotea. Swali ambalo tunatakiwa kujiuliza sisi wafuasi wa Kristo wa leo, tuko tayari kuacha yote kwa ajili ya huyo Kristo? Tuko tayari kuacha yote kwa ajili ya huyo ambaye ni mkamilifu? Tuko tayari kuacha yote ili kwamba yeye aweze kutukamilisha? Tuko tayari kuvifisha vile ambavyo viko ndani yetu? Tuko tayari kuvifisha, kuacha ule utu wa kale, kuacha ile hali yetu ya kuona kwamba sisi tuna status fulani, Kuacha ile hali yako ya mawazo fulani juu ya mambo fulani, ili kwa ajili ya huyu Kristo kuachia ile ufahamu wake ndio kutawale na kuongoze yeye. Tuko tayari katika hilo? Ni maswali ambayo tunapojenga msingi lazima hayo mambo tujiulize. Tunaweka msingi wa mwezi Januari kwa ajili ya mwaka wa kishindo kikuu. Ni mambo ambayo natakiwa ujiulize. Yatakapotokea kwamba kuna uchaguzi wa A na B katika hili na hili, mimi nitachagua njia ipi? Yupo Kristo, ipo mali, nitachagua nini? Yupo Kristo, ipo kazi, nitachagua nini? Je, nina imani yangu kwake kwamba huyu ndiye ambaye anaweza akanipa hata hii riziki ambayo mimi niko naitafuta kila siku? Imani yangu ni thabiti? Na ndio maana nimesema kwamba tuimarishe imani yetu, kwa sababu sio kwamba imani hatuna, ila ni ndogo. Kwa hiyo mwaka huu jiwekee mikakati, unaimarishaje imani yako kwa huyu Kristo? Unaimarishaje imani yako katika kumtafuta huyu Kristo ambaye yeye ni ukamilifu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya 23. No, Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 23. Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 23.
Mstari wa
23 mpaka 25.
Maandiko yanasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Hapo hapo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yeye Kristo mwenyewe anatuambia. Kumbuka kule katika Yohana ametuambia kwamba mimi nawajua walio wangu na walio wangu wananitambua, yaani nawatambua na wao wananitambua. Sasa sisi tunatafuta ili yeye atutambue. Tuko tayari kujitwika misalaba yetu. Tena maandiko yanasema kila siku, yaani kwamba kujikana nafsi zetu, kujitwika msalaba kila siku ili tuweze kumfuata huyo Kristo. Tuko tayari katika hilo. Tuko tayari katika hilo. Kukana nafsi zetu, kukana utu wetu wa kale, kukana ule ufahamu. Unajua katika kujenga ufahamu, katika mchakato wa kujenga ufahamu kuna kuweka kitu kipya, lakini pia kuna kuondoa kile kitu cha zamani. Yaani tuna kitu tunasema tunaita learning, lakini pia kuna unlearning. Yaani unlearning ni kwamba unaondoa kile ambacho ulikuwa unakiamini ili uweze kuingiza kitu kipya. Inakuwa ni mfano unafanya replacement, yaani kwamba natoa hiki ili niweke hiki. Sasa tuko tayari kuondoa yale ambayo sisi tulikuwa tuna tayari tulishayaamini au ile mitazamo tulionayo. Wewe una mtazamo gani unapokuja swala la biashara? Una mtazamo gani unapokuja swala la kuwekwa katika position fulani? Mtazamo wako ni upi? Na uko tayari kwamba Kristo akutengeneze mwaka huu huo mtazamo uondoke, uwe na mtazamo mpya? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama unaingia katika nafasi fulani na umekuta utaratibu na desturi za mahali pale kwamba hapa bwana, ukiingia hapa lazima wewe kwanza ujizorea kwako. Unaingia na wewe na mtazamo wewe kama mfuasi wa Kristo. Na je, kama utaingia na huo mtazamo, Kristo atakutambua katika hiyo nafasi? Yaani anaweza akasimama akasema huyo ni kondoo wangu pale, namtambua. Kwa sababu tunatafuta kutambulika. Imani yetu imejengwa vipi kwa huyo Kristo? Na tunawezaje kusimama katika lile neno lake na kuweza kusimama kabisa na kutetea kile ambacho tunakiamini kupitia Yesu Kristo? Jambo la tatu na la mwisho, imebaki ship moja, si ndio? Fellowship. Fellowship. Mara nyingi sana fellowship ni ushirika. Unaweza kusema jenga ushirika. Anyway, nitaielezea.
Lakini wewe andika tu hivyo kama fellowship au ushirika. Mara nyingi sana Wakristo tumeitambua fellowship kama ile hali ya kuja naenda fellowship, na kuja kwenye mafundisho fulani, maombi na nini, si ndio? Lakini fellowship inayokuambia ni fellowship kwa maana ya ushirika wako wewe pamoja na ndugu wengine, yaani wewe na jirani yako, wewe na Wakristo wengine, ushirika wako ukoje na unauimarisha vipi kwa mwaka huu? Ni jambo la msingi sana na la muhimu, kwa sababu ukiangalia hata zile amri 10 za Mungu ni amri ambazo tunaona ushirika kati yetu na Mungu, lakini pia kwa kiasi zinaongelea ushirika kati ya mtu na jirani yake. Wewe kwa mwaka huu umejipanga vipi kuimarisha ushirika wako na ndugu wengine? Na ushirika wetu unaweza ukajitathmini kwamba tunajitathmini ushirika wetu ukoje sisi na Wakristo wengine. Ushirika wako ukoje? Wewe kwenye kwaya ushirika wako ukoje wewe na ndugu wengine? Kwenye vikundi hivi ni praise, ushirika wako ukoje na wale ndugu wengine? Sio kwa maana ya magomvi, ila ni kwa maana ya kwamba Yesu anaposema mpende jirani yako kama nafsi yako, je, hilo kwamba unaweza kulibeba na mpaka Yesu akakutambua kwamba huyu anasimama katika msingi au amejenga katika msingi imara wa kumpenda jirani yake kama nafsi yake. Na ni katika vitu ambavyo Yesu amevihubiri sana kwa maana ya ushirika kati yetu, na ndio maana hata kwenye maombi yake yale ni Yohana 17:17 kama sikosei, anasema na aliwaombea wawe na umoja, wawe na umoja. Mmejenga umoja katika misingi ipi? Yaani kwamba kama jirani yako ana shida unaweza kumsaidia katika hiyo shida, au wewe umefanyika, umekuwa huko nyuma unafanyika kuwa kizuizi cha baraka za mwenzako. Yesu leo hii amekuwa katika position fulani. Je, unafanyika kuwa baraka katika hiyo position kwa ajili ya hao washirika wengine, au wewe unafanyika kuwa wewe ndiye una kama blockage ya baraka za huyo mtu? Kwa sababu kama watoto au familia inaweza ikalala njaa kwa kukosa sahihi yako tu, wewe ambaye hujaiweka tu kwa sababu zako tu, wewe umefanyika kuwa blockage ya baraka katika hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Yaani kwamba Yesu yeye anapotuweka katika position fulani, nia yake kuu ni kuona kwamba sisi tunatangaza ufalme wa Mungu katika hizo nafasi. Na kama sisi lengo ni kutangaza ufalme wa Mungu katika hizo nafasi, tunafanyika vipi kuwa baraka katika hizo nafasi? Tunafanyika vipi kuwa baraka katika hizo nafasi kwa watu wengine wanaotuzunguka? Inaweza ikawa ni ofisini kwako, inaweza ikawa ni kwa ndugu, ni familia, inaweza ikawa ni jirani yako. Yaani kwa namna gani wewe unafanyika baraka na sio kikwazo katika hatua yake fulani, katika aidha kumtafuta Mungu au kuifikia baraka yake fulani ambayo Mungu amemwachia, au katika kutimiza lile kusudi ambalo pia anatakiwa kulitimiza. Kwa sababu kama unaweza ukasimama wewe kama Mkristo au kama mfuasi wa Kristo, kama naweza nikakaa katika position fulani, lakini nikawepo pale kwa ajili ya kuzuia baraka za labda za vijana fulani au za watu fulani, kuwahudumia labda ni hospitalini, mpaka ikapelekea mauti ya mtu, ikapelekea mtu kuumwa, ikapelekea kuumwa. Kwa sababu unajua kuna kitu nasema, yani kila jambo unalolifanya linatengeneza tatizo moja na tatizo jingine inaanzisha tatizo jingine. Yaani mimi kwa kunizuilia hiki nimekosa hela ya kumlipa mwenye nyumba, mwenye nyumba amekosa hela ya kulipa ada. Yaani unaona tatizo ni tatizo baada ya tatizo jingine. Kwa hiyo inawezekana tatizo ikawa ni laana, na ndio maana hata Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Yeye anawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Yaani inaweza ikawa ni laana unaibeba Au mambo yako unaona kwamba yafunguki mwaka baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka, lakini ukiangalia kumbe ni tatizo ni moja tu, kwamba ushirika wako wewe pamoja na ndugu wengine sio au, yani hauleti baraka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwa leo shipu zangu zinaishia hapo. Wewe kama utaongeza shipu nyingine ni wewe, lakini mi shipu zangu zinaishia hapo. Tusimame. Karibu praise.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana Yesu, simama mwenyewe, simama mwenyewe,
Simama mwenyewe Bwana, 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 simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe